Wapendwa wangu, kwa sasa ukinifollow siwezi kukufollow back. Sijui ni kitu gani kimetokea, lakini ni kitu kama hicho. Kwa hiyo nikijaribu kufollow back inakataa kabisa. Lakini Mungu awabariki sana. Unachotakiwa kukifanya, share ujumbe. Unaposhare ujumbe, taarifa inawafikia wengi. Tuambukizane ujasiri. Hii nchi ni ya kwetu, maumivu ni ya kwetu sisi. Hakuna hata mmoja ambaye anatuonea huruma kwa changamoto ambazo tunapitia. Viongozi hawajali, wao wananufaisha tu, wao wenyewe wanajinufaisha wenyewe na familia zao. Familia zao zinakula vizuri na wala mahali pazuri, lakini sisi tunakula mlo mmoja. They don't care about us. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuvaa ujasiri. Nataka niwahakikishie hakuna mtu ataua mtu. Hakuna mtu anakufa. Yaani sisi tuko sisi na Mungu wetu. Lakini nataka niwaambie Mungu yuko upande wetu. Mungu yuko upande wetu na tutashinda hii vita. Kila mmoja avae ujasiri. Ukikutana na kijana mwenzio, muambukize hiyo roho. Mwambie hivi, we have to fight. Lazima. Hatuna mtu mwingine wa kutusaidia. Hatuna Tanzania nyingine. Hatuna kwa kwenda. Sawa? Na hizi kauli kwamba anayekwambia muandamane hakikisha naye ametangulia mbele. Naomba niwaulize swali. Polepole wamemchukua. Sasa leo hii Mange akasema aje Tanzania, si watamgawanya vipande vipande? Watu ambao wanatusaidia kuhamasisha kwa nguvu ambao wako nje, hao ndio hazina yetu iliyobakia, kwa sababu huku kwetu wote wamewatafutia kesi, wengine ndio kwanza wanataka kuwafungulia kesi. Lakini nataka nikwambie, vaa ujasiri. Vaa ujasiri, na hii vita tunashinda asubuhi kabla ya chakula cha mchana. Tunafinda, tunashinda. This is our country. Tunashinda. Yaani hakikisha, andaa zana zako. Tarehe 29 tutatoka. Hakuna mtu wa kutusaidia. Jeshi limenyamaza, polisi ndo wanapambana kutuumiza. Viongozi wa nchi wote wamekuwa kitu kimoja. Yaani sasa hivi imekuwa vile kama nchi inaongozwa na mtu mmoja tu ambaye yeye ndo ana say ya mwisho. Yeye ndo amekuwa mahakama, yeye ndo amekuwa polisi, yeye ndo amekuwa, yani yeye ndo amekuwa kila kitu. Amekuwa tume ya uchaguzi, amekuwa mbunge yeye, amekuwa diwani yeye. Hakuna kiongozi yeyote unayemjua ana say. Enzi za Magufuli kuna viongozi walikuwa wakali. Kiongozi ana mkuu wa mkoa anafika shuleni, walimu hawajafika, anafoka, anaenda kwenye ofisi ya umma. Kwa nini hamjafika sasa hivi? Anaenda kwa waliodhulumiwa ardhi, anawawajibisha. Askari ameua mtu, anawajibishwa. Lakini nataka niwaambie wale wote waliofanya uovu wakaadhibiwa na sheria kipindi cha Magufuli wamerudishwa. Wamepanga kutumaliza, hatutoisha. Mungu yuko upande wetu. Naomba Watanzania msiogope, msiogope, msiogope. Yaani mimi ni Mkristo, neno usiogope kwenye Biblia limeandikwa mara 360. Usiogope. Usiogope, usiogope. Mungu yuko upande wetu. Sali kwa imani yako. Najua ni Waislamu na Wakristo tuko hapa. Funga macho, mwambie Mungu, hili ambalo ninakwenda kulifanya ni baraka kwa taifa langu. Hili ambalo ninakwenda kulifanya Mwenyezi Mungu, hili ni halali. Wazee wetu walipotunga katiba wakaweka kwamba maandamano ni haki, walijua kuna siku kama ya leo. Kwa hiyo usiogope. Nenda kaswali, kamwambie Mwenyezi Mungu, ninakuomba tusimamie kwenye hii siku, isimwagike damu ya mtu mwingine yeyote, isimwagike damu ya mtu mwingine yeyote. Hao ambao wamewateka, hao ambao wamewaua, inatosha. Na tutatoka kwa amani, tutaandamana, tutarudi nchi yetu, tutaikomboa na tutafanya pati ya kuikomboa nchi yetu. Wao si wamepanga kufanya pati ya uchaguzi wao ambao ni haramu, na wanajua kabisa washindani na mtu. Wamepanga kutumia pesa zetu kusema kwamba wameshinda, ambao wanajua kabisa hakuna uchaguzi. Sisi tutaikomboa nchi yetu asubuhi. Tutaingia barabarani tukimwambia Mungu simama na sisi. Tanzania will be safe in Jesus name. Na tutashinda hii vita. Kikubwa tumtangulize Mungu. Hatuna msaada mwingine. Lakini kuna kitu nataka niwaambie. Kuna watu wanasema, wanasikia hii kwamba nchi ichukue, jeshi ichukue nchi. Jeshi haliwezi kuchukua nchi katika mazingira haya.
Jeshi linachukua nchi pale ambapo wananchi wamefanya maamuzi hawasikilizwi. Jeshi ni jeshi la wananchi. Endapo tutatoka kwa ujasiri, basi tuna uhakika wa 100% jeshi kuingilia kati kuwaokoa wananchi wao ambao wanateseka, wanauawa, wanatekwa, hawana wa kuwasemea. Siri ni namba. Maandamano siri ni namba. Kama tutatoka watu 10, 20, sumia, sumia mbili, ndugu yangu watatumaliza. Lakini kama tutatoka wote, hakuna mtu wa kutudhuru. Hakuna mtu wa kutudhuru. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Sisi ni watoto wako. Tusimame.
Watanzania, dini ni mbaya sana. Dini ni kitu hatari mno. Mimi nimekuwa na mara nyingi nawaambia kwamba dini haimpeleki mtu mbinguni. Dini haimfikishi mtu mbinguni. Misikitini na makanisani wamejaa watu waovu, wakatili. Haijawahi kutokea. Hii ni ushahidi tosha kwamba kwenda mbinguni, kufika mbinguni ni imani yako na Mungu wako. Ni jinsi unavyomcha Mungu wako moyoni mwako peke yako. Kwa hiyo kwenda kanisani, kwenda msikitini hakuna kitu kuna kusaidia. Wamejaa wahuni, wauaji, wezi, wamejaa misikitini na makanisani. Dini haisaidii chochote. Na kwa nini nasema hivi? Sisi wa Afrika tumeletewa dini kwa kazi maalum, project ya wageni, project ya kututawala katika akili. Ndio maana unaona katika dini leo anatokea mtu kama Mackenzie anawaambia waumini fungeni, msile, fungeni maombi mpaka wanakufa, alafu yeye anakula. Kwa nini wanamtii? Dini ni kitu hatari sana. Dini inateka mindset. Dini inafanyia mtu brainwash. Ubongo wa mtu unang'aa. Yaani akiambiwa kitu anasikiliza, wala huwezi mwambia kingine tofauti na kile mchungaji wake, askofu wake au shehe au ustazi wake anachomwambia. Narudia tena, dini ni kitu hatari sana. Sasa kuna kitu kimenikwaza sana. Nimekutana na posti ya demu mmoja anajiita Talk with Sofia, Sofia kwenye TikTok. Sofia anaonya kuhusiana na maandamano ya tarehe 29, anajifanya mlokole sana kwamba oh, msiandamane, sijui nini, oh, sijui msikilizeni Mungu, oh, sijui nini. Alafu akanukuu yale maandiko yanasema kwamba kwenye kitabu cha Mathayo kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama. Maana yake ni kwamba anatuaminisha kwamba sasa yani tukawapinge mafisadi kwa kufunga maombi. Dini inavyoharibu watu. Mtu amekuibia bandari, anakuibia ardhi, potential ardhi yote iko mikononi mwa wageni kwenye taifa hili. Nyinyi mmebaki kwenye vilima vyenye mawe na maeneo ambayo sio potential. Madini yamekwenda yote, kila kitu kimekwenda. Alafu huyu mtu unaenda kumfungia maombi. Pumbavu, huu ni ujinga kufikiria kitu cha namna hiyo. Yaani vita vyetu si vya damu na nyama, yaani vita vyetu ni vya kiroho. Kwa hiyo fisadi tukamfungia maombi, mtu aliyetuibia katika mwili tukiona na anatuibia vitu vya mwilini, ardhi, dhahabu, pesa za umma, unatuambia tukamfungie maombi? Dini ni mbaya, dini ni mbaya. Maandiko mengi kwenye dini yanaweza kuwa na tafsiri mbili, tafsiri tatu, hata na zaidi. Ndio maana unaweza ukatumia Biblia kudanganya watu, unaweza ukatumia Biblia kuokoa watu pia. Nimemdharau sana huyu demu anaitwa Sofia. Nikamwona takataka na nikamweka katika kundi la takataka wengine ambao mimi kwenye nchi nimeona kama takataka. Sina kitu kingine kimenikwaza. Ni hii kuja na kutuambia kwamba matukio yanayoendelea nchi hii eti tukapige magoti tuombe. Alafu viongozi wenyewe wa dini ni wapi? Ni hawa kina Masanja mkandamizaji. Ndio viongozi wa dini. Hawa kina nani, Dr. Sule. Hawa.
CCM, naomba hebu hata kama ni rais anaenda mahali, naomba muende bila wasanii, naomba muende bila kubeba watu. Nendeni tu ile kiuhalisia, msilazimishe taasisi binafsi zipeleke watu, msilazimishe taasisi za serikali zipeleke watu, msilazimishe wasanii waende, msibebe watu kwenye malori kama ng'ombe. Waende kwa matamanio yao kama Chadema wanavyofanya. Chadema hawana msanii, hawambebi watu, hawabebi watu, hawamlipi mtu. Sawa.
Watu wanakuja kwa mapenzi yao, lakini watu wanajaa. Hata itone tone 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 watu wanatoa kwa moyo, imewatachi. Eh? Sasa nyie zikiamshwa tuhuma fulani, mnanyanyuka mnamfungulia mtu kesi. Mnamfungulia kesi ya nini? Njoo wewe mwambie ase, umesema hichi na hichi, hebu thibitisha. Eh? Au jitokeze jibu, jamani wamesema hichi na hichi, amedanganya. Au weka mdahalo. Viongozi wa CCM, viongozi wa Chadema, viongozi sijui wa wapi. Wekeni mdahalo hapa. Watanzania tufuatilie kama tunavyofuatilia kesi ya rais. Rais Tundu Lissu. Mimi namuita rais kwa sababu yule jamaa na imani one day atashika dola. Atashika dola. Kesi inafuatiliwa kwenye vibanda kama vile watu wanavyofuatilia mpira, wamejaa mpaka wengine wamesimama nje. Anakuambia siombi huruma ya mahakama, sitaomba huruma ya mahakama, nataka haki. Namna hiyo. Nyundo, wakili wa serikali anapigwa maswali mpaka anavalia miwani huku juu. Miwani inakaa machoni wakili. Wakili wa serikali miwani inavaliwa machoni, sio huku juu. Naona ulisikia joto umesahau kulegeza tai, umepandisha miwani juu. Bala hizo spana za Tundu Lissu. Ni hatari. Kwa huku Arusha wale ambao wanautaka ubunge ndio wanasimama majukwani kushindana. Huyu anamwambia wewe umeumiza sana watu. Yeye anamwambia wewe umeumiza zaidi. Kwa wale walioumiza watu ndio wanalitaka jimbo la Arusha. Je, wana Arusha tujipange kuumizwa na mbunge? Kwa sababu wote ambao wanagombea na wote ambao ndio wana nguvu ndio ambao wamejeruhi sana watu. Sasa sijui tujipangeje wana Arusha. Tunao kazi kweli kweli. Lakini Mungu atusimamie, Mungu atusimamie. Tunakoelekea sasa, nchi yetu hii, bendera yetu haina rangi nyekundu kwa sababu haijamwaga damu. Lakini naona CCM wanataka kuiweka rangi nyekundu. Watamwaga damu kwa kung'ang'ania kuishi kubaki kwenye dola. Watamwaga damu. Japo sasa hivi wameshaanza kumwaga damu. Wamemwaga, yani I say CCM na andazi, wewe unachagua nini? Andika kwenye comment.
Jamani wa Tanzania ambao tutakomboa nchi tarehe 29, usikubali kurudishwa nyuma na mtu ambaye akili yake imelala. Ataelewa baadaye. Maana kuna mijitu imekaa kiuoga uoga tu. Yaani inajikuta ina amani na amani anaona kabisa amani hamna. Tusirudi nyuma. Tusirudi nyuma. Tarehe 29 ni siku ambayo Mungu atasimama na sisi, na sisi tutasimama na Mungu, na kwa pamoja tutakomboa nchi.
Ndio ujue, yanamaanisha sasa ndio ujue Watanzania tulivyo wajinga. Tunaambiwa Oktoba tukatiki, lakini Oktoba tusiandamane. Na maana Oktoba imehalalishwa kikatiba kuliko kuandamana ijahalalishwa kikatiba. Unaona tulivyo na akili tatu, sio tatu, moja. Mafwefwe sikuogopi, wala mlilo unaocheka mara moja kwa mwezi sikuogopi baba. Unatimiza ugali wako na mimi natimiza haki yangu. Yaani iko hivi. Kwani umeona nimevaa maski? Yaani hii ndio sura yangu halisi. Yaani usihangaike. Ipige picha, tuma hao vijana wako, tuma hao wanifate. Hata mimi nimemisi kifo kwa sababu nikifa dhambi zangu nawaachia nyie, mimi naenda mbinguni kwa Baba, kama ni mbinguni, kama ni motoni huko huko, mtajua mjui. Yaani nimechoka kuishi. Namaanisha hivi, watume unaowatuma, mimi sifati mkumbo. Mimi naongea kwenye sababu mimi najielewa. Katiba imehalalishwa, kupiga kura ni haki yangu ya kimsingi na kuandamana ni haki yangu ya kimsingi. Kwa kuwa wewe ni polisi, unahimiza kupiga kura kuliko kuandamana, na maana wewe ni chawa kama kunguni wengine. Yaani sikuogopi mlilo wala mafefe wala mafwele. Nifate nyumba ya 180 kata ya Mbogi, kijiji cha Gitenga, wilaya ya Tarime vijijini. Kama inakushinda kufika, track simu yako. Naongea na Masanja, sijui mkandamizaji, sijui anamkandamiza mke wako. Nisikilize nikwambie, wewe ni shoga zidi ya mashoga, wewe ni kuma zidi ya kuma, wewe ni mkuma mnyauko, wewe kuma mnyauko, wewe ni kuma mnyauko kabisa. Afu wewe ujielewi, msenge mkubwa wewe. Ulikuja kama chipukizi tukakupokea Watanzania, tukakupa tukakupandisha ukapata viera. Umekimbia kwenye uchungaji, umeona sio uchungaji, tumekupandisha umekuwa askofu. Leo una brand serikali, unaanza kusema anayemsupport mama ni bora asiyemsupport mama ni bora atekwe. Kwa sababu wewe, nisikilize babu, nisikilize. Mimi sijaficha sura yangu kwamba mimi sijui. Nisikilize babu, Wewe ni kumamnyauko, alafu wewe ni chawa. Unajisikiaje familia yako inavyokuona hivyo? Mke wako unavyoleta hela unajisifia kwamba umepata hizo hela kutoka kwa mama. Unafikiri anakula kwa amani? Wewe ni kuma, tena kumamnyauko. Sikiliza nikwambie, alafu nikwambie kitu sasa. Mimi sikuogopi wala simuogopi huyu bosi wako huyu aliyoko huko. Mimi ni marehemu mtarajiwa. Nisikilize nikwambie. Wewe mbinguni hufiki, hata jina lako herufi moja halitaingia, kwa sababu wewe ni chawa. Sio chawa tu, ni kunguni, sio kunguni tu, viroboto. Wewe ni zaidi ya kiroboto. Sio kiroboto tu, niseme ni chawa sasa. Yaani mwanaume mzima unajisifia, unapanda pikipiki yako, unapiga kampeni, unaanza kutoa kauli mbovu mbele ya Watanzania, na sisi ndio tuliokusapoti. Kuma mnyauko wewe, shoga mkubwa. We nani wewe unatutishia sisi watoto wa kitaa, unatuletea habari hizo mwanangu? Yaani sisi ndio 899 kitengo sasa. Wewe unatutishia sisi. Masanja wewe fala. Kuna mwingine shoga mwenzako ana kila nani kitokea anaanza kuconfirm, anasema mara huyu yuko hivi, mara huyu yuko hivi. Unakuta mmelipwa hela, mnataka kutupoteza sisi wananchi maboya. Sisi sio wajinga, sisi sio wa mwaka 999. Sisi ni wa Tanzania Gen Z wa mwaka 2025 26, kizazi kipya ndio hichi sasa. Sikiliza babu, hatuogopi kutekwa babu. Sisi ni marehemu watarajiwa tangepo. Hata tusipouona mapolisi, tusipouona wanajeshi, tusipouona vipindupindu, kifo kipo tu, kifo ni kifo tu. Wangapi wanakufa hata na ajali? Au hujaona mashoga zako walivyokuwa wanaenda kwenye maandamano wakafunikwa na lori, umewasomba walivyokufa, wengine wakatoka vilema, walikuwa wanaogopa kutekwa. Cha usenge kumanina zako kuma mnyauko wewe.
Tanzania tarehe 29 iko inafika. Yes. Sisi tumeshaingia tarehe 17 leo. 17 tumeshaingia. Ikija 18, 19 ilikuwa bakia siku 12. 12 kuongeza na hizo na hizo mbili na kuangapi? 29. Hebu niache. So guys, mjipange, tuko vizuri. Tesha my baby, Tesha my baby, tupo naye na tunatamba naye. Jeshi tunalo na tunatamba nalo. Samia, jipange, huna swaga wewe bibi, jipange. Wewe kama unafuatilia, yani unafuatiliaje akaunti zangu as Rachel Dangwa, kwamba mhakikisha sipo kwenye mitandao. Nakupa joto la mkundu, nakupa joto la kinembe, nakupa joto la matako, nakupa joto la kuharisha. Bibi we, ninakunyesha na nimeshapewa jina dada wa taifa, ndo mimi. Sijawahi kujiita, nimeitwa na jamii kwamba dada wa taifa ndo mimi hapa. So I'm beautiful, yes, as you see, dada ya taifa without nothing. Mimi tuniamshe saa 10, saa 9 mimi niko vizuri. So guys, ambacho naweza nikasema tarehe 29 ni maandamano wa Tanzania. Jamani, nje ya nchi na ndani ya nchi, tunaenda kung'oa mtu kinembe. Masikio tunayakata hivi, pua tunakata, midomo tunakata, banda na haha. Mnajua na haha, Samia na haha halali, kuharisha, kutapika, kukohoa mbele za watu, yaani kila vitu vile vimemchanganya kwa wakati mmoja. So guys, si mnajua na pumu eh? Ana pumu ndio. Si kwa mnyosho, ukija kwa mimi wa dada wa taifa, we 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 we, hapumui, anashinda kwenye akaunti yangu 24/7. Yes, I'm Rachel Dangwa. Yes, that is what it is. Yes, kama mnavyojua, yeah. Let me go patiti. Mliowateka wote, mliowateka Mheshimiwa Polepole, Free Polepole, mwachie. Na watekaji wote mliowateka wote muwaachie. Nasema tena, narudia tena, free Tundu, free Polepole, free watekaji wote mliowateka, free Padri na free Mheshimiwa pia Tundu Lissu. Hana kosa lolote, mmemshika kinyume na katiba na kinyume na sheria.
Hana kosa lolote. Kengenye kumanyoko zenu kabisa mbwa.
Ndugu zangu, nimesimamishwa na FBI, napanda ndege, nakatazwa kwenda, wanasema naweza nikaumizwa. Ila sio hao FBI. Hivyo wamejuaje mimi napanda ndege saa hizi? Wamejuaje? Unajua I say hawa watu ni issue nyingine ndugu yangu. Niko hapa ndo napanda ndege.
Muachieni polepole. Muachieni polepole. Muachieni mheshimiwa polepole haraka sana. Hana kosa. We Paul Makonda, muachie polepole. We Mafele, Abdul, muacheni polepole Samia. Muacheni padri. Acheni watu mwa kamata kamata kukusema mtandaoni kwamba sio hatumtaki Samia. Huwezi ukapendwa na watu wote Samia, I'm telling you. Hata ungetoa matilo na hata watu umewapa pesa wote hakuna anayekutaka hata mmoja. Hakuna anayekutaka hata mmoja. Na umewapa hela za 10,000 10,000. Wape kuja DM kibao. Wananiambia Queen, dada wa taifa, angalia. Tumepewa 10,000 10,000, yani hakuna tulipopewa pale, yani yote, yani hatutaki hata kuona. Tumebeba 10,000 hata hatutaki hata kumsikia. Na kula twende kupiga. Huwezi kumlazimisha mtu kupiga kula kama hataki. You can't do that. Yani hiyo ni haipo. Hawakutaki, hawakutaki. Wamtaka Lissu, wanamtaka Lissu. Full stop. Sasa umemweka ndani. Na kitu kingine ambacho serikali niwaambieni, hamna akili. I'm telling you, Samia huna akili. Mchengerwa sijui nani, hamnaga akili, nyewe ni ma zero brain. Mmefunga mitandao, hamna akili. Mnafunga mtandao wa TikTok, si wa TikTok. Watu wanakuja tena Instagram. Inakuwa vile vile. Yaani ni kama umevuka mavi, umekanyaga mkojo. Umevuka mkojo, umekanyaga nyesi. Na kitu kile kudanganya kwamba unajua si tumefanya vile kutokana na tuliwaambia maudhui na mauaji kipi bora? Maudhui yapi mnayoongelea nyie? Maudhui yapi mnayoongelea nyie? Ngojeni suni nafungua mtandao wangu wa Tanzania. Mtakuja mtajinafasi kadiri ya uwezo wenu. Vyovyote mposti, muongee vyovyote. Guys, huo ndio ukweli halisi. Nawapendeni sana. Malaya mchafu, koma Samia kumara. Mwachie Tundu Lissu haraka. Tunamhitaji. Anahitaji na wananchi milioni 60 wa Tanzania wote. Wanamhitaji Tundu Lissu. Samia, nataka nikuulize kitu kimoja. Kumfunga Tundu Lissu, nataka nikuulize kitu kimoja. Na Abduli ambaye yuko anaendelea kuwa watu. Abduli na wewe mwenyewe na Kikwete na huyu Paul Makonda, mnapata faida gani? Yaani mtu mmoja amewavuruga, yani amewavuruga kiasi kwamba mumweke tu mradi tu mumweke ndani, mmwangalie angalie, yani mnapata nini? Mnapata nini kumsumbua Tundu Lissu kiasi chote hicho? Inatakiwa mumwachie, haina haja yani ya kumfunga Tundu Lissu. Haina haja, yani haina haja yoyote. Yani haina haja, ni upuuzi mtupu na yani ni upuuzi, yani ni kuharibu. Yani ni kuharibu mafuta, kwenda mnajaza mafuta kwenye matanki, mnajaza, mnaenda mnarudi. That is bullshit. That is bullshit. Mwacheni Tundu Lissu haraka sana kwa kweli. Wananchi tunamuhitaji. Wananchi tunatakiwa tumpigie yeye kula, sio wewe Samia. Samia hakuna mwenye anayekutaka Samia, wewe malaya mchafu.
Wanasema watanificha, wafiche nini? Mwili unaweza kufichika, lakini ukweli hauwezi kufichika. Na mimi si mtu wa kuogopa, mimi ni mtu wa kusema ukweli. Na kama haki haionekani, basi tutaifafanua kwa sauti. Nauliza, tumekuja kujificha?
Nauliza, tumekuja kujificha hapa? Tumekuja kujificha.
Tunajua kabisa Tundu Lissu unatetea haki zetu sisi wanyonge, ila kwa mwaka huu usipotamka neno kuma mamako, hata wewe tunakuchomea gerezani. Kwani tufiche sura? Sisi sio mashoga. Uwe Mlilo, uwe sijui Mafefe, uwe Mafwele, uwe nani, uwe Israeli, uwe mtoa roho, uwe mtoa haki, mwaka huu itajulikana. Hata kama ni mtu mmoja mmoja ataandamana, utajua ujui. Yaani hivi tunataka hivi, usipotoa tamko Tundu Lissu ukiwa gerezani, utajua ujui. Sisi ndio watoto tuliochoka maisha. Yaani ndio utajua ujui. Sisi eti polisi, sisi tumejipanga. Sisi wewe sikiliza, hata wananchi wamejipanga kama ulivyojipanga. Alafu kumbuka kuna wanajeshi uliowafukuza kazi, kuna migambo, kuna JKT waliotoka ndani. Yaani sikiliza, hata ukivalisha wanajeshi wako tunajua umeshaweka uniform, unawavalisha wanajeshi wako na polisi na nani, unawavalisha hata raia. Baba nisikilize, we Mlilo nisikilize, hatuwavalishe nusu ya Tanzania mechi siku hiyo, mimi ndo nakuwa refa, alafu nitakuwa front line. Au nikuonyesha kitambulisho, utajua ujui. Hakiba iozi ndio hii.
Habari Tanzania. Leo naomba tuangazie somo lenye kichwa cha habari majukumu na madaraka ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa njia nyepesi ya kuweza kujua kwamba Samia Suluhu Hassan anafaa au hafai kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwa kutazama majukumu na madaraka ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa majukumu na madaraka ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yako mengi, lakini mimi nimeyagawanya katika mafungu makubwa sita. Kwanza, tunasema rais kama mkuu wa nchi. Pili, rais kama mkuu wa serikali. Tatu, rais kama mkuu wa mahakama. Nne, rais kama mkuu wa bunge. Tano, rais kama amiri jeshi mkuu. Sita, rais kama kitovu cha maendeleo ya nchi. Sasa tutazame kazi ya kwanza ya rais wa Tanzania. Rais kama mkuu wa nchi. Rais kama mkuu wa nchi, yeye ndiyo kiongozi mwenye cheo na madaraka makubwa kuliko mtu yeyote katika nchi. Yaani kauli ya rais ni alfa na omega. Akisema amesema, akiagiza ameagiza. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kubishana naye, hayupo. Na katika utekelezaji wa majukumu yake, rais hawajibiki kufuata ushauri wa mtu. Wakati wote katika utekelezaji wa majukumu yake, rais kinachoamua ni the content of his brain. Rais atafanya maamuzi kwa kutegemea kiwango cha akili alichonacho, kiwango chake cha maarifa, hekima na ufahamu. Sasa hebu jiulize, kama mtu ameshindwa kupata D4 katika mtihani wa kidato cha 4, anapata wapi uhalali wa kuwa mkuu wa nchi? Mtu aliyeshindwa kupata D4 akiuza bandari, wewe unashangaa kitu gani? Unashangaa nini? Rais kama mkuu wa nchi, yeye ndio mwana diplomasia namba moja. Anawajibika kushughulika na migogoro yote, iwe ya kisiasa, iwe ya kiuchumi, ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo kama Tanzania ina mgogoro na Kenya, Tanzania ina mgogoro na Rwanda au na nchi yote, rais ndio anahusika na kushughulika na hiyo migogoro. Kama mkuu wa nchi, rais ndio tunasema mwakilishi wetu sisi. Yeye ndio raia namba moja, role model. Yaani rais ndio ambaye anaiwakilisha nchi yetu katika vikao vyote vya kimataifa na vya kitaifa. Kama kuna vikao vya Jumuiya ya Afrika Mashariki, vikao vya SADC, vikao vya nje ya mipaka ya Afrika, sisi kama nchi tunawakilishwa na rais. Sasa unajiuliza, mtu mwenye kiwango kidogo cha akili anawezaje kuwa mwakilishi wetu sisi? Anapata wapi uhalali wa kuwa mwakilishi wetu? Sasa tutazame kazi ya pili, rais kama mkuu wa mahakama. Sasa kuna mtu anaanza kujiuliza, rais anakuwaje mkuu wa mahakama? Nisikilize. Kwa mujibu wa katiba yetu sisi, rais ndio msimamizi mkuu wa sheria zote za nchi. Yeye ndio msimamizi mkuu wa sheria za nchi. Yeye ndio wa kwanza anayehusika na kuhakikisha haki inatamalaki katika nchi. Sasa ili kutekeleza majukumu yake, rais ndio anamteua jaji mkuu. Anawateua majaji wote unaowajua wewe, majaji wanateuliwa na rais. Anamteua mwanasheria mkuu, anamteua mkurugenzi mkuu wa mashtaka. Kumbuka kazi ya mahakama ni kutafsiri sheria na kusimamia sheria. Kwa Kwa hiyo hawa majaji ndio wanaoisaidia mahakama kutafsiri na kusimamia sheria. Hawa majaji pia wanawajibika kumshauri rais katika masuala yote ya kisheria, katika masuala yote ya haki za binadamu. Kazi yao ni kumshauri, sio kumwamlia. Sasa naomba niulize swali. Katika nchi ya demokrasia ya vyama vingi kama Tanzania, mahakama inapata wapi uhalali wa kuzuia chama fulani kisifanye shughuli za kisiasa? Hivi kama siku ikitokea serikali ikazuiliwa isifanye shughuli za kiserikali, itakuwaje? Hivi kama siku ikitokea mahakama yenyewe sasa imezuiliwa isifanye shughuli za kimahakama, itakuwaje? Kwa sababu kumbuka, kazi ya chama cha siasa ni kufanya siasa. Niwaulize tena, hivi tulipoamua kuingia kwenye demokrasia ya vyama vingi mwaka 92, tulifanya hivyo kwa utashi wetu au tuliamriwa na mtu? Na kama tuliamua kwa utashi wetu, kwa nini tumeshindwa kuboresha sheria zetu ili ziendane au ziweze kukidhi matakwa ya demokrasia ya vyama vingi? Tumeshindwa nini? Sasa mimi nihitimishe kwa kusema kwamba kazi ya urais sio kazi ya ubamedi kwamba inaweza kufanywa na mtu yoyote. Na tangu dunia imeanza, tangu dunia imeumbwa, rais dhaifu, rais mwenye kiwango kidogo cha akili hajawahi kutengeneza serikali imara. Haijawahi. Nenda kasome historia ya Marekani. Demokrasia ya Marekani imejengwa na akina Abraham Lincoln. Abraham Lincoln alikuwa mhadhiri wa chuo kikuu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ya, so kesho Ijumaa tarehe 17 mwezi wa 10 mwezi huu 2025 tutakuwa Washington DC, Marekani. Watanzania wote diaspora wapenda haki, tukutane saa 4 kamili asubuhi. Kwa hiyo unafika pale saa 3 na dakika 45, saa 3 na dakika 50. Muda ni muhimu sana. Kesho Washington DC, IMF. Asante sana. Nasema.
Zangu wa Tanzania, naendelea kuwahamasisha au kuendelea kuwaambia watu ambao tuna nia moja, ambao tumekusudia kabisa kufanya maandamano ya amani bila kuvunja kifungu chochote cha sheria cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnaotuzuia au mnaotutisha kwamba tukiandamana mtatuvunja miguu, nawaambia mkae mkijua mnavunja kifungu cha katiba cha sheria ambacho kinapatikana kwenye kifungu cha 21 Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe fungua kwenye katiba kitabu ile sura ya 20 mstari wa kwanza, utaona kinakwambia kila mtu anao uhuru wa kukusanyika kwa amani, kushirikiana na watu wengine na kwa manufaa ya pamoja, au kujiunga na vyama au mashirika na vikundi vingine kwa ajili ya kulinda au kuendeleza maslahi ya pamoja. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, ukiangalia hii katiba inazungumza wazi, manake maandamano sio kosa kisheria. Kuandamana sio kosa kwa nia moja ya haki pasipo kuvunja sheria. Kwa hiyo viongozi ambao mmekaa mnatutisha kwamba mkiandamana mtatuvunja miguu, nasema mnavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio hapo hapo ambapo sisi tunapata mashaka na nyie. Sisi tunapata mashaka makubwa na nyie ambao mnazuia watu kuandamana, mnawatisha wakati katiba iko wazi, inaeleza wazi. Yaani kama katiba ilivyompa mamlaka Mheshimiwa Suluhu akawa rais, manake katiba haikuvunjwa. Manake tungesema pale katiba ingevunjwa, tungeanza uchaguzi upya, mkuu wa majeshi angeshika nchi, sijui nani angesema nini. Lakini tulifuata kwa sababu katiba inasema rais aliyoko madarakani anapokufa, makamu wa rais ndiyo atakuwa rais. Kwa hiyo katiba haikuvunjwa. Hasa iwaje leo hii mje mtuvunjie katiba tunaposema hatuliziki na mambo yanayoendelea kwenye nchi yetu? Utekaji umekuwa mkubwa sana, umekithiri, haijawahi kutokea. Toka nimezaliwa mimi hapa sijawahi kuona utekaji kwa staili kama hii. Yaani sijawahi kuona kabisa. Kama upo mwenzangu, hebu niambie ilitokea mwaka gani na wananchi kwa pamoja walichukua hatua gani? Hilo lazima tuambizane ukweli kama Watanzania, hatutakiwi kuogopa. Anayekwenda kinyume na sisi, na siye twende kinyume naye. Kwa nini uzuie watu kuandamana? Wewe kama nani? Ili taifa la kwako, taifa lako.
Au la baba yako. Inawezekana wewe una kitu ambacho ni chako kwenye hili taifa, na inawezekana wewe huwezi kuja kufa, kwamba utaishi milele. Kwa hiyo nawaambia ndugu zangu, tusiogope, tupo tayari. Kamanda Mnyakyusa kama kawaida nasema niko salama. Haya mapambano ni ya Gen Z, haya mapambano ni ya vijana. Wazee wengi wameshakata tamaa, lakini vijana tuna nafasi kubwa. Tunatakiwa kuhakikisha taifa letu linakuwa salama, kwamba hakuna mtu anayetekwa na kuuawa na walio wa madaraka. Hakuna mtu anayepotea kwenye taifa lake, hakuna mtu anayewekwa gerezani bila sababu za msingi. Lazima tutende haki. Kwa hiyo wanaoogopa maandamano ni viongozi ambao ni mafisadi, ambao ndio watekaji. Mtu kama hajihusishi na utekaji wala hajihusishi na ufisadi, hawezi kuona kuna shida ya maandamano. Sisi kama vijana tumekusudia letu moja, kwamba tunaandamana kwa haki, hatuhitaji kuharibu kitu chochote. Na nilikuwa napenda nishauri maandamano yetu kwa sehemu mbalimbali, kwa sababu ni maandamano ya nchi nzima. Baadhi ya watu waandamane wakienda kwenye vikosi vya kijeshi kwenda kuomba usaidizi, watusaidie, taifa letu limefika hatua mbaya. Watu wanatekwa hadharani, wanatekwa, lakini viongozi wa CCM wote wako kimya, manake wamelizika na huu utekaji unaoendelea nchini. Humphrey Polepole hakuwa wa kusemewa na Chadema. Humphrey Polepole alikuwa wa kusemewa na wana CCM, lakini hata wana CCM wanaogopa. Tumefika kubaya kama taifa. Kwa hiyo nawaambia vijana, hatupo tayari kufa, lakini lazima tupambane. Mi sipo tayari kufa kizembe na sihitaji kufa kwa kuuliwa na mwanadamu. Nife kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vijana, msiogope, ni haki yetu. Wakumbusheni, akikwambia maandamano ni kosa kisheria, mwambie maandamano ni halali kupitia kifungu ambacho kipo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura ya 20 mstari wa kwanza. Msomee kama anabisha, muoneshe katiba. Ukiona yuko kinyume kabisa nawe ujue huyo ndo mtekaji, ndio muuaji, ndio fisadi.
Constable Kenya